Mheshimiwa Tabasamu. Mheshimiwa Tabasamu, tulia hapa. Naam, najua kwamba unaitwa Mheshimiwa Tabasamu. Jitambulishe, unatokea wapi, jimbo lako lilipi, na kuhusiana na mkutano ambao sasa mmepiga kura wajumbe na mnachosubiri matokeo.
Kwa jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema. Leo ni miongoni mwa taratibu za Chama cha Mapinduzi katika katiba yake ni kwamba leo tulikuwa tunakamilisha katiba ilivyokuwa inatuamuru, ni kwamba lazima tuwe na uchaguzi kwa ajili ya nafasi iliyokuwa wazi ya mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi anayokuja kuipata, kuja kuifanya, kazi anayokuja kuifanya mwenyekiti wa chama taifa ni kwamba anakuja kukilinda chama chake, lakini anakuja kukijenga chama chake. Lakini kazi nyingine anayokuja kuifanya mheshimiwa mwenyekiti wa chama, yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajua kazi aliyokuwa nayo kubwa. Ana ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ina kurasa 303, na yeye ndio msimamizi wa ilani hiyo. Kwa hiyo anakuja kufanya kazi za kuijenga chama chake, lakini anakuja kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo na mipango iliyoko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi taifa. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mwingine wa 2025. Kazi inaanza kuanzia leo. Kwa hiyo mama anakuja kujenga chama na mama anakuja kufanya kazi za serikali kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshika nyadhifa mbalimbali. Tulimuona akiwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba wakati ule. Lakini hayati Dr. John Pombe Magufuli akamteua kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi wa mwaka 2015. Na hata baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika mwaka jana, bado hayati Dr. John Pombe Magufuli akaonyesha imani kubwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hatimaye baada ya msiba huu katiba ikatuelekeza kwamba makamu wa rais anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye leo sasa atakuwa amekamilika kwa kupata kofia zote mbili. Huyu ni mwanamke. Mapinduzi haya na maendeleo makubwa yanayokuja kwa Afrika Mashariki kuandika historia, unayazungumziaje?
Kwanza anachotaka kuambia ni tabia yake, upole wake, unyenyekevu wake ndio umempa nafasi hii na uchapaji kazi wake. Ameonyesha uchapaji kazi wake katika nafasi hiyo alivyokuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba, akaonyesha uwezo mkubwa sana mama. Na baada ya hapo nafasi alizokuwa nazo, alikuwa tayari ni waziri wa biashara wa Zanzibar, lakini pia alikuwa ni waziri katika serikali ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Ana uzoefu mkubwa sana, pia ni mjumbe wa kamati kuu, anakijua chama, anaijua serikali. Na ninachotaka kuwaambia wananchi ni kwamba wawe na imani na Mheshimiwa Rais, wawe na imani na Mheshimiwa Rais katika uchapaji kazi wake. Huwezi ukafanya kazi na Mheshimiwa John Pombe Magufuli miaka 5 uko naye masaa 24 alafu kazi kaja ikakushinda, haiwezekani. Na mheshimiwa kumwamini, alimwamini baada ya kuona utendaji kazi wake, akamwamini kumteua tena awe mgombeaji wa urais. Angeweza kuzuia kama asingekuwa na uwezo. Marehemu Magufuli ametuhakikishia Samia ni jembe, wananchi wasio na tabu. Amekuja bungeni, sisi katika wabunge katuambia tuikosoe bunge, tulikosoe bunge, tuwakosoe mawaziri wake, tuikosoe serikali kwa lugha ya kibunge. Hii ametutuma sisi watu wa aina kama Tabasamu, tunakuja kuingia mle ndani kama kiberiti, sio mchezo. Ni kwamba wabunge wenzetu ambao ni mawaziri basi wajue kwamba tumepewa uwezo mkubwa na mheshimiwa. Lakini katiba ibara 78 inatuambia kazi ya bunge ni kuisimamia serikali na kuishauri, ndio kazi yetu, si wabunge. Kwa mama alikuwa anakuja kutukumbusha tu tusizungumze yasiyokuwa na stahiki ndani nje ya bunge, alafu tukayaleta bungeni. Hii ametuonya wabunge, anaonyesha ukomavu alionao katika kuendesha serikali.
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu, tunakushukuru. Najua sasa nakwenda kusubiri matokeo. Naam, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya taifa Dodoma, ambako mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi unaendelea. Wajumbe wameshapiga kura na wako katika mapumziko mafupi. Kitakachofuata ni kutangazwa kwa matokeo. Na mjulisha ni nani muda atakuwa makamu.